Tena. Sijui nitamkuta yule. Au ngoja kwanza. Nijaribu kumpigia. Sijui afu hata nimesahauje yani. Money Boy. Sijui hata namba yake kwa. Yani line na namba nyingi. Money Boy, Money Boy, Money Boy huyo hapa. Money Boy. Salio lenyewe sina. Mpaka inakera kudadeki. Au atakuwa hajaondoka yule. Ngoja nimfuate huko. Atakuwa hajaondoka sasa hivi.
Una hasira kinoma yani.
Yule mtu kitendo alichonifanyia mimi kiukweli kimeniuma sana. Ni bora hata ningemuua. Ana bahati sana umemtetea. Niko tayari kubadilishana naye majengo ya serikali,
Sawa, lakini ndugu yangu, kwa dunia hii ya leo inabidi hisia zako uziwekee na akiba, kwa sababu sio kwa wanawake hawa wa leo mwana. Kwa wanawake hawa wa sasa hivi ambao tuko nao, inawezekana ukafa leo alafu kesho yeye akaja katika msiba wako akiwa na bwana.
ila sio kwa Daka mpenzi wangu. Yaani mpenzi wangu ananipenda sana, ila Mbaga anaingilia kati mahusiano yetu. Ila kiukweli mimi nampenda sana Daka, na pia yeye ananipenda
Ni sawa, wewe unampenda, lakini je, una uhakika kama yeye anakupenda kama wewe unavyompenda?
bila shaka.
Chukua maneno yangu, ipo siku utaelewa maana yake. Hawa wanawake wa sasa hivi, mwanzo wa mapenzi, wakati mapenzi yapo moto moto, anakwambia oh, nikabidhi moyo wako, lakini mkishafikia katikati ya mapenzi anaanza kutaka pesa tena. Unashindwa kumuelewa kipi anachokitaka kati ya pesa au moyo alokuambia mara ya kwanza.
Hebu achana na hizo methali zako, ila kwa Mbaga hili halijaisha, yaani bado bichi.
Mbona Wayanga jezi yenyewe umetoa mbovu? Jezi zina midude fulani humu kama miwaya waya rafiki yangu, kama inapigwa waya lingi rafiki yangu. Kwa mwaka huu amekoboa.
Mwanangu Sule vipi mwanangu?
Shomi. Njoo mwanangu, njoo. Samani, njoo. Vipi mwanangu?
Safi kama kawaida.
Kama mbona haya ametoka?
Natoka zangu hivi naelekea hapo kwa Money Boy.
Kuna shughuli ya kufanya?
Hakuna issue, kuna kitu tu nimesahau hapa nafika mara moja.
Da mwanangu, nilikutafuta kinyama ni mwanangu. Kuna dili la kazi mwanangu. Mwanangu kuna bi mkubwa mmoja anakaa hapo chini hapo. Anatafuta mtu kumpelekea mchanga pale. Yaani kama uko tayari mimi nikupeleke.
Sema kuna kitu nimekisahau pale kwa Money Boy.
Kina umuhimu kuliko pesa.
Sasa basi kama vipi tuanze? Mimi hapa sina hata kwenda nyumbani wala nini.
Twende. Tuondoke.
Mzee.
Mwanangu mambo yako mengi.
Ila sema siku nyingi hatujaonana.
Ndio naona wakati wewe mwanangu hata kuna nini? Hata mazingira kuja maskani huji.
Sema muda nao na kwa hatuna.
Hapa natakiwa nijiongeze, maana nitarudi kijijini na mimi sitaki hata kwenda kijijini. Ndio.
Oh, malkia wa kijiji hiki unaifanya wanaume marijali wenye akili zao na nguvu wakataka kutoa na meno. Labda nikuulize shemeji, una utamu wa aina gani? Labda strawberry, asali au chokoleti?
Shemeji, mi mbona sina chochote ninacho hapa.
Lakini hebu tuache hayo, niambie.
Afadhali tumekutana.
Maana nilitaka yani ujumbe huu umfikishie huyo mwenzie. Kwa kitu alichokifanya mimi sijakipenda. Kwa sababu angemuumiza mwenzie ingekuwaje? Kwa sababu kwa kitu ambacho mimi sijaigi kukifanya na sijaigi kutoka na Mbaga kimapenzi, nashangaa yani yeye anakuwa na hasira muda wote mpaka kufikia kumpiga mwenzie.
Mimi siwezi kuwaingilia, hayo ni ya kwenu tena nyinyi.
Sio kwamba shemeji huwezi ukayaingilia, kwa sababu mimi kama ndio kama mtindo huu ataendelea nao, kwa kweli mimi yani itakuwa basi. Naomba tu umfikishie huo ujumbe.
Labda ungepunguza iko nacho hapa.
Ah, shemeji wewe naye umeanza utani wako bana. Haya.
Hey. Poa. Kaka, vipi mbona umerudi na furaha?
Ni kweli nimerudi kazini. Yaani kifupi nimepata kazi.
Umepata kazi?
Yeah, ni kweli.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema la kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli nkazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea. Kasema tatukikutana, sidiriki kumsogelea. Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema la kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho. Ni kama meli nkazama, mwenzangu samaki anaelea.
Sham, niambie. Fresh za huko. Vipi masomo? Unapambana? Ndio ukaze. Si unajua yenye upungumu ulivyoiacha. Nimekumisi, sikumisi kwa nini mdogo wangu? Nimekuwa mpweke. Haya, poa. Sawa. Nani tena? Mbona namba mpya? Hello?
Hello.
Nani mwenzangu?
Oh, ni yule kaka uliokutana naye pale dukani kwa Mariam.
Ah, niambie.
Safi. Nilikuwa na ombi moja kwako kama hutojali.
Ombi gani tena?
Nilikuwa naomba leo jioni tukutane kwa mazungumzo zaidi na mazungumzo naye kama hutojali lakini. Please, please, naomba usinikatalie na kuomba, niko chini ya miguu yako tafadhali sana. Najua nakusumbua, lakini naomba tu mazungumzo naye.
Ngoja tuone basi.
Ukisema naomba tu unanifanya nishindwe kuelewa kama umenikubalia. Naomba tu usinikatalie ombi langu please. Na maongezi mazuri tu na wewe. Tutafute sehemu tu tukae kidogo kwa mazungumzo tu ya kawaida, ila ni muhimu kuona kuomba tafadhali.
Haya, poa, hamna shida basi.
Sababu na nataka kama utanikubalia ombi langu, naomba tukutane pale maeneo ya kwa Mariam pale dukani.
Kwa Mariam.
Pale maeneo ya kwa Mariam tukutane pale.
Haya, okay, sawa, hamna shida.
Okay, basi naomba ukishajiandaa utaniambia ili tukutane ile eneo.
Poa poa.
Haya, poa.
Haya.
Ananijua vizuri huyu. Mwenyewe nina miziki yangu hapa nilipo wenyewe, sijui nilikuwa nakula nini. Nitaenda mbona?
Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu ni mchanga. Aisha. Kudadadeki wala. Zai mke wangu, utarudi lini nyumbani Zai? Sasa mimi nakupika wapi na wapi? Nahangaika hata moto tu unanishinda kuwasha jamani. Yaani nimeungua. Ila acha. Kwa sababu nimepata kijihela kidogo hapa. Ngoja niende nikale kwa mama ntilie, nafikiri itakuwa vizuri.
Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu na kwa kunipa hii nafasi. Nimetumia nafasi hii kukuita ili nikueleze yale machache ambayo niko nayo. Kitu kilichonifanya nikuite hapa, toka nilipokuona pale dukani, nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Nimetokea kukupenda, nikaona si vibaya nitumie nafasi hii kukuita sehemu iliyotulia ili niweze kuongea yale ambayo nastahili kukueleza. Sijui kwamba kuna ubaya endapo nikikwambia hilo jambo.
Sawa, lakini mbona ni mapema hivi?
Ni kweli uko sahihi kusema kwamba ni mapema, lakini wahenga walishasema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa baada ya kukumbuka lile neno, nikaona bora niitumie tu nafasi ya leo kuongea hili jambo. Kwa nikuombe tafadhali, pokea hisia zangu. Sidhani kama kwa kipindi hiki kuna nafasi ya kulipa hili jambo, nikufikirie kama lina nafasi kwako. Hebu itumie bahati ambayo umeipata. Mimi mwenyewe nijivunie kuwa wako. Kuna vitu vingi utakuja kuvipata mbeleni. Haya ni machache tu. Hizi ni rasharasha tu, mvua yenyewe bado. Mtoto mzuri kama unahitaji matunzo, unahitaji kuwa na watu ambao kidogo wamebarikiwa, unahitaji kukaa vizuri, unahitaji kunawiri mama. Hebu usipoteze hii nafasi. Please, pokea hisia zangu, nakuhitaji.
Mimi nimekusikia, ila naomba tu kitu kimoja, naomba nifikirie, alafu nitajua cha.
Mambo mpenzi.
Umefuata nini?
Kwani mpenzi wangu mimi naye tuna tatizo?
Haujui ulichokifanya? Nini kilichokutoa kwako kwenda kumpiga mtoto wa watu?
Hadi na hilo nalo kakwambia?
Kuanzia leo mimi na wewe basi. Yaani tuwe kama hatukuwahi kufahamiana na hatukuwahi kujuana.
Hamna. Haya mambo tunakaa chini tunazungumza tu yanaisha.
Usifikie huko. Mimi bado nakupenda Daka.
Sirudiagi maneno kama vile matangazo ya
Akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao, limpa moyo mwili.
Karibu, hapa ndo ninapoishi.
Okay. Wow. Vipi, unaishi mwenyewe?
Kwa sasa nipo mwenyewe, ila nilikuwa naishi na mdogo wangu. Sasa hivi yupo mkoani huko anasoma, yupo shule form 5.
Mimi nashukuru kupafahamu unapoishi. Na sijaja kukaa sana. Nataka nirudi ofisini.
Sawa.
Sasa hii nadhani itakusukuma kwa siku mbili, alafu tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Sinikabembeleza,